Classic Barbershop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Mambo vipi?
E bwana, poa.
Uko poa?
Niko poa. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naweza nikasema wenye kuni hula vilivyoiva, wenye fedha hula vitamu. Ndio kilichojizilisha hapa.
Kwamba
Wenye kuni hula vilivyoiva, wenye pesa hula vitu vitamu.
Wenye kuni hula vilivyoiva, wenye kuni hula vilivyoiva na wenye pesa Ndio mchezo umemalizika mkishinda goli moja.
Wenye hula vitu vitamu.
Wengi walikuwa wanasema kuhusu uwanja, mambo mengi kidogo yalikuwa yameongeleka. Nini maoni yako katika mchezo huu?
Mchezo ulikuwa ni mzuri. Kwanza tunamshukuru Mungu, mchezo umemalizika salama. Mechi ilikuwa ni nzuri sana. Ukiangalia aina ya kiwanja ambacho tumecheza, Benchika ameweza kwenda na ule mfumo wake wa wanne, viungo wawili wakabaji, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji mmoja pale. Tumeweza kuwin matokeo. Ligi ni marathon siku zote nasema, unachotakiwa uhakikishe, sio lazima ukimbie sana kwa spidi. Unachotakiwa ujihakikishie ni umekusanya alama tatu. Ukiangalia aina yetu ya mpinzani, sasa hivi nadhani tumefanana michezo, lakini yuko juu pale alama 40, sisi tunafuata alama 36. Kwa hiyo tuna Alama 4.
Alama 4.
Tunaenda kwenye mzunguko wa pili. Mzunguko ni mgumu sana. Ukiangalia aina ya timu, ligi inaenda kubadilisha shape, inaenda kuwa kama ya mtoano. Maana kuna timu zingine zisipofanya vizuri zinatoka kwenye ligi, zingine zinatakiwa zijihakikishie nafasi ya kuwa kwenye playoff. Kwa hiyo ligi itakuwa ni ngumu sana. Sisi tunashukuru tumepata matokeo kwenye kiwanja kigumu sana. Kilikuwa sio kiwanja cha kukaa na mpira au kucheza mpira mwingi wa pasi kwa sababu ya aina yetu ya kiwanja. Tuko ugenini, tuko mbali na nyumbani, viwanja ambavyo tumevizoea, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumevuna alama. Kwa hiyo siku zote tunasema ligi ni marathon. Kwa sababu ukiangalia distance ambayo tunaenda ni alama 4. Kwa hiyo alama 4, kwa aina ya mpinzani ambayo tunapambana, tunachomwombea ni aangushe hata alama moja.
Muombea njaa.
Ya, adui muombee njaa. Na sasa hivi imeonekana kwenye ligi yetu, ligi imekuwa ni ngumu, kuna watu hawashindi bila timu kuwa na majini. Kwa hiyo mimi
Majini tena hiyo, kama majini naisikia fulani hivi.
Majini bwana, ndugu yetu Fiston Kalala Mayele, unajua sisi ni familia ya mpira.
Imekuwaje?
Unajua familia ya mpira, sisi tunaongea lugha moja zozote. Ndio maana unaona swala la mpira linakutanisha mataifa yoyote. Kwa hiyo swala la Fiston Mayele kama sisi wana Simba pia.
Kwamba anatumiwa sijui nini.
Nani hiyo ni kweli blaza. Hiyo ni kweli. Mimi nina fact mbili ambazo naweza nikakuhakikishia kuhusu hilo swala la majini. Swala la kwanza, Ally Kamwe, nina ushahidi hapa wa sauti na picha kwenye happy birthday ya Fiston Kalala wa sauti na picha.
Una ushahidi?
Ngoja niwawekee kwa faida ya watazamaji, maana mtu mwingine anaweza kusema labda tunamwala sana kijana kwa sababu yuko kule, lakini kijana anaonekana hana lugha za kimpira. Aliwahi kusema kwenye happy birthday ya Yanga kwamba Fiston Kalala Mayele kuna wazee wameinuka kuja kufanyaje? Kuja kukushangilia, kukupigia makofi. Kwa hiyo wewe haitakiwi uondoke Yanga, utapata laana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu hilo nahisi ni jambo la kwanza.
Alisema kabisa.
Alisema kabisa na sauti yake hii hapa. Ngoja tumtafute Ally Kamwe, hii hapa sauti yake.
Alisema
Bwana waandishi, mmerekodi hiyo eh?
Aliwauliza waandishi.
Sasa Mayele kama anataka laana aondoke.
Unaelewa?
Mmesimamisha wazee hapa mmwimbia. Kuna wazee hapa hamjawahi kuimba birthday hata za wazazi watoto wenu nyumbani. Mkeo anafanya birthday anakutumia message unaijibu okay. Lakini leo umesimama hapa umemwimbia Fiston Kalala Mayele. Akiondoka hamna anachokitafuta zaidi ya laana.
Akiondoka hakuna anachokitafuta zaidi ya laana. Unajua tunachoshukuru kwamba nyie mna save hivi vitu vyenu vyote, mnavisevu, mnavitunza kwa faida ya watazamaji, kwamba mtu akija akinena kijana mdogo shiriki kama Ally Kamwe anakuwa mshirikina, apendezi. Kijana amependeza lakini anakuwa mshirikina, inakuwa vipendezi. Haya masuala ya majini Yanga, kwa nini tunajiuliza kila siku Yanga? Yanga hawana kitu chochote. Mimi naweza kusema ndio timu pekee ambayo haina shukrani. Kama unamtupia leo Fiston Kalala Mayele, ukiangalia hata Bernard Morrison pia kwa kuna sakata hilo hilo. Bernard Morrison alipotoka Simba, Baada ya mechi Bernard Morrison kurudi Simba kuja kucheza, kama unakumbuka mechi moja ilikuwa nadhani ya Simba Cup.
Sikusikia hiyo.
Alipofunga goli alichukua mpira aliweka huku kwa alama ya busha kwamba walimuotesha kimshipa. Faisali ilikuwa Faisali apigwe jini asicheze kabisa ligi hii, lakini wanasema uchawi hauvuki bahari. Mungu wa Zanzibar alogwi kaka. Ndio maana Faisal Salum amemzidi. Faisali angetupiwa jini alikuwa kichaa. Na mimi nimezilisha hilo, nilipita Jangwani pale, nimekutana na kopo.
Ulipita kufanya nini au
Nilipita katika matembezi yangu Jangwani pale nikaokota kopo la energy kaka. Nilipolifungua niliona ni energy, but nilipolifungua alitoka nyoka. Kaka. Alitoka nyoka anaongea lugha, nyoka anaongea Kisukuma. Kaka, kama isingekuwa masuala yangu ya dini kaka, ilikuwa tuonane paradiso. Nyoka anaongea Kisukuma. Ni majini hayo ya Yanga. Kwa mimi kwa upande wangu Yanga inatakiwa wawe wana la kujifunza. Mambo ya shiriki kwenye mpira hayatakiwi. Wajitahidi sana kuweka mpira sawa, kumalizana vizuri na wachezaji wao. Sasa hivi kila mchezaji ambaye anatoka Yanga anaonekana ameikosea Yanga. Why? Kuna zaidi ya wachezaji 6 waonekana na matatizo na tunamuomba bado tunambembeleza. Faisal Salum kaka ameondoka kwa utata. Bernard Morrison ilikuwa pia kwa utata. Saido, Haruna Kizimana Niyonzima kaka walichoma mpaka jezi. Kwa nini
nidhamu
hawa wachezaji kaka wawe wana matatizo tu kwa Yanga? Na bado tunambembeleza Mayele aingie live, atoe yale madudu yote.
kwamba ile live bado inasubiriwa,
Bado tunambembeleza hata kama akiishiwa bando tupo tayari tuchange hela tutume Fiston Kalala Mayele aje atuoneshe yale madudu ambayo yapo nyuma ya pazia.
kwamba bado mnasubiri kama wadau wa soka.
Bado tunasubiri kwa hamu. Haji Manara amemzuia Fiston Kalala Mayele, lakini huyo Haji Manara ambaye amemzuia Fiston Kalala Mayele, yeye wakati ule anatoka Simba aliwahi kusema kauli mbaya ambayo mpaka alifika mbali akasema kwamba Simba tunapulizia hewa chafu ili kusudi kuwanyong'onyeza nguvu, kuwanyong'onyeza nguvu wachezaji ili kusudi tuweze kushinda. Kwa hiyo kwa upande wangu bado tunambembeleza Mayele atoe makando kando. Sasa hivi ili kusudi ushinde lazima uwe na jini.
Hiyo mnaenda kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa, nini mnakitarajia baada hapa mnaenda Mtibwa kucheza kule Noliani? Uwanja ni kama huu, nini maoni yenu?
Uwanja ni mzuri, uwanja umehama. Sasa hivi nadhani mechi yetu sisi ni wenyeji. Uwanja mechi inaenda tunaenda kuchezea Jamhuri. Mechi ni uwanja mzuri sasa hivi, uwanja umeandaliwa vizuri. Mimi kwa upande wangu, maoni yangu kuna sehemu kama mbili tatu za kubadilisha. Unajua sisi kwa mfano Simba ukiangalia timu ambayo vimecheza, ukimwanzisha unajua Ngoma na Babacar Sarr, timu inakosa shape nzuri ya namna ya kufunga. Kumwangalia Babacar Sarr ni namba 6 lakini bado yuko soft sana. Apendi ile migongano ya kugongana. Ukimwangalia Ngoma pia ina yake ni namba 6 huyo bado Simba kwa upande wangu mimi hatuna yule namba 6 asilia. Unajua kwa vilabu vyetu vya Simba na Yanga, kusemaga ukweli watu wengi wanapenda kupindisha, lakini kuna kiungo ambaye yuko pale Azam, James Akaminko, yani huyo ndio namba 6 ambaye mimi namtaka. Namba 6 mchafu au yule Sospeter Bajana ni namba 6 aina ile, watu wachafu. Yaani tunatakiwa Simba tupate watu wachafu kama hao. Ukiangalia Ngoma bado ni soft, anacheza mpira wa kurelax. Ngoma hapendi ile migongano migongano ya mwili. Ngoma anataka apate namba 6 ambaye atamfanya Ngoma awe free. Kaka, Ngoma akipata namba 6 ambaye yuko free, tutaona ubora wake wa Ngoma.
Shukran sana.
Asante pia.